Lakini nimetoa tahadhari kwamba yeyote anayewashauri mamlaka hii ovu, hawa waovu, anayewashauri usalama wa taifa, yeyote anayewashauri serikali, yeyote anayemshauri Kantimbo, ama sio kushauri, wanawapa moyo, wanawapa moyo. Yaani inawezekana sio kwa shauri, wanaona kuna kitu wametekeleza, wanawapa moyo kwa kuambia ukimtendea ubaya mtu mwema unaweza ukaufuta ule ubaya kwa kumtendea mabaya zaidi. Nachowaambia, anayewashauri anawadanganya. Anayewashauri hafahamu wema ni nini na mtu mwema ni nini. Anayewashauri anawadanganya. Wasome historia za wanadamu kuwemo duniani. Vita kati ya muovu na mwema ikiingia kwenye mauaji na magereza, yani kwenye mauaji na mateso ya magereza, ile vita hainaga mwisho. Hainaga mwisho. Hapo ni mpaka huyu muovu ataanguka tu. Hiyo vita ni mpaka huyu mwovu ataanguka tu, kwa sababu ile sio vita ya Mbarikiwa yule unayekuwa umemwona. Ile ni vita ya mtu yoyote aliye na chembe chembe ya haki ndani yake. Yaani yoyote ambaye alikuwa anatafuta kuishi maisha ya haki, hata kama alikuwa aishi hivyo, inapotokea mwishoni kabisa, mwishoni kabisa anapotezwa yule mwenye haki, yule mtu hata pasipo kuhubiriwa au kuongozwa na yule mwenye haki, yule mtu huinuka na kubeba kijiti cha yule mtu mwenye haki, kwa sababu tulitoka kwa Mungu. Amen. Kwa sababu tulitoka kwa Mungu. Fanya uovu unavyofanya, furahia maovu unavyofurahia, mwisho wa siku moyo wako utakuwa unasema hii sio asili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nirudi kwenye title sasa. Title ya leo inaweza isiwe ya kimafundisho sana, lakini tutakuwa tukiangalia historia za watu kama hawa, na kwamba hakuna jipya chini ya jua. Lolote linaloonekana lilishawahi kuwepo na lilikuwa na aina fulani ya mwisho. Suleiman alisema watu lipi watakalosema ni jipya, yote yaliwahi kuwepo. Kuna kitu ambacho nimemshauri sana Andrew Kantimbo, nimeshauri sana serikali hii, nimewashauri sana usalama wa taifa, kwamba katika yote mnayojaribu kufanya, jaribuni kurudi kwenye historia, mjue aina ya maamuzi kama haya walikuwepo waliowahi kufanya, aina ya mtu kama wewe waliwahi kuwepo, lakini waliishia wapi? Kule walikoishia ndiko mtakakoishia. Ndio wapo watu watakaouawa, wapo watu watakaoteswa, lakini kule walikoishia, waliokuwa hivyo ulivyo, ndiko utakakoishia. Mara kadhaa nimesema bishana sana kuhusiana na Biblia, hiki ni kitabu cha Mungu au sio kitabu cha Mungu. Ila nimesema huo ni ubishi wa kimsukule na kitaira na kizombi ambao wanabishana Waislamu, wanaoita Waislamu na wanaoitwa Wakristo, kipi kitabu cha kweli? Mimi nachosema hiki, hata kama sio kitabu cha Mungu, hata kama sio kitabu cha kweli kwa unavyopima wewe jua ni kibao elekezi, ni kibao tu kinachojaribu kuonyesha kwamba Aliyefanya hivi ulivyo wewe, maisha yake yalikuwaje baadaye? Bwana asifiwe. Sasa ukubali kwamba sio kitabu cha Kiislamu. Kile unachokifanya kitakukuta kama yule mwingine alivyofanya na kikamkuta. Title leo nasema RCO Kantimbo, RCO wa Mbeya Kantimbo, dhamira yako ilikuwa kumuua Sifa au ni kumuua Sifa na Hezekia? Au walio nyuma ya Kantimbo, wanaomshauri Kantimbo, wanaompa moyo Kantimbo, dhamira yenu ni kuua, ni kumuua Sifa na Hezekia? Kwani kwa maksudi kabisa mumeweka ugumu wa sisi kuwaona, kumbe lilikuwepo jambo mlilokuwa mnalificha, na mlijua tu ningeliona ningeanza nalo, ningekuwa nalo hewani. Sasa kulificha si kana kwamba mungelificha milele. Hakuna marefu yasiyo na ncha, hakuna jambo lisilo na mwisho. Na mimi nilionya kabla, wakati sijui chochote, katika moja klipu ya mwanzo kabisa baada ya kukamatwa kwa Hezekia na kukamatwa kwa Sifa na Hezekia, nilisema mamlaka mshaurini Kantimbo, kwa sababu katika jitihada zake zote hizi litatokea moja ya dhara kubwa, wote mtakuja kujutia kwa nini mlimwacha anaendelea na huo moyo anaojipambanua. Yeye sio mwanadamu, kwa sababu Kantimbo sura yake, maneno yake na mtazamo wake juu ya watu wa Mungu, juu ya watu wema, anajaribu kuonyesha yeye sio mwanadamu, haamini ubinadamu, hajui haki, yeye ni sheria, yeye ni BASATA, yeye ni TCRA, yeye ni mahakama. Hivyo ndivyo anavyoamini, na bila shaka wako wanaomfahamu hivyo, ila jambo moja tu, wamemdanganya wanaomuhakikishia yeye na walio nyuma yake ni Mungu, au wana nguvu kama Mungu, au Mungu hawezi kuwafanya chochote. Hao wamewadanganya, wamemdanganya, wamemdanganya. Kama kuna kinanda mjazima hapo mzima. Bwana asifiwe. Hao wanaomwambia hayo wamemdanganya. Mimi nilionya mapema kabisa, nikasema mamlaka mshaurini Kantimbo, jitihada anazoendelea nazo hizi. Niliposema kuna jambo kubwa litatokea kwa maelezo ya yule mtoto, kuna jambo kubwa litatokea, msilipeleke tu eneo la jambo kubwa litatokea, jambo kubwa litatokea, sijui nyie mtakufa au watoto wenu watakufa. Isipokuwa ni wazi kwamba hakuna ubaya ambao unatekelezwa na mamlaka iliyopo sasa ambao hautawarudia. Nimesema na nitauimbia hata wimbo habari ya kichaa aliyekuwa anasema ukifanya ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe na ukifanya wema ni kwa ajili yako mwenyewe. Ubaya utawarudia tu wanaofanya. Wanasema hawajioni, hawajui nani anayefanya. Anayetekeleza anasema nimeelekezwa, anayeelekeza anasema ni wa chini wanaofanya. Serikali haijui nani anayefanya ubaya, na ndio maana hata mkiambia unafanya ubaya inakushangaa. Wanakuambia ni mchochezi, unasambaza habari za uongo, kwa sababu hata rais hamjui anayefanya ubaya ni nani, na hata kama anafanya anajua huo ni mdogo sana, mdogo sana, kayaangalieni. Rais hajui hata anayefanya ubaya nani, hajui. Pengine wakirudisha kadi ya CCM ndio anasema mkuu wa wilaya yule mbaya, Kwa nini arudishe kadi ya CCM? Kingine chochote kinachoendelea haoni baya hata moja, kwa sababu anaona ni wa chini, na wa chini wanasema ni maelekezo kutoka juu. Kwa hiyo hakuna anayefanya ubaya. Ila mimi nimesema kokote mambo yatakakoishia, serikali hii itakuja kushuhudia ghadhabu kubwa ya Mungu, itahusisha watu wengi sana kuadhibiwa, mpaka tuliokuwa tunaomba Mungu piga, na sisi tutashtuka. Kwa Mungu sasa usipige mpaka huku, kwa sababu unakuja kupiga na watu wa mfukoni mwetu. Na hususan wafanyakazi wote tulio nao hapa, na nyie tu tunawatahadharisha. Wafanyakazi tulio nao, sio mtoke kazini kule, ila tu dili yoyote unayoshiriki kule kwa sasa hivi, kwa sababu mmesema ni kula sawa na urefu wa kamba yako. Dili yoyote unayoshiriki kazini kule, hiyo inawekwa kwenye orodha ya kilio kinachoendelea ndani ya taifa, kwamba na wewe ni sababu ya hiki kilio kinachoendelea ndani ya taifa. Kwa hiyo hiyo tuandae tu vizuri, tuandae vizuri, kwa sababu nimesema siku Mungu atakapokuja kupiga, atapiga mpaka tuliokuwa tunaomba piga. Tutaanza maombi mengine magumu sana. Mungu turehemu, usipige hivyo. Nahakikishia. Na ndio maana Mungu ameruhusu wawe na moyo mbaya, watuumize sana, ili na sisi tuende siku nyingi sana kuona endelea tu kupiga, kwa sababu angepiga kule mwanzoni mwanzoni tungeingiwa na huruma haraka haraka. Sasa kwa hapa ameacha wawe na moyo mbaya sana, wafanye mabaya ili na wewe walau uje uvumiliepo siku nyingi, ndipo baadaye uanze kusema Mungu sasa inatosha. Kumbe hapo yuko beti la kwanza, hata anatuni bado beti la kwanza, bado korasi, beti la pili korasi, beti la tatu. Ikiwa tu pale penye kutuni, nimekuja kulipa kisasi, wanaitikia pale pale. Watu wa Mungu tunaanza, Mungu inatosha, kumbe na tuni, kumbe si mpunguze nini hapo, kaka tu hivi. Bwana asifiwe. Kumbe ana tune. Tutaanza hapo hapo maombi hapo, tunaanza maombi hapo. Bwana, Bwana inatosha. Inatosha. Kwa sababu na hakika atapiga na watu wetu. Alimadamu huyo mtu alikuwa mnufaika kwa namna yoyote ya kilio kinachoendelea ndani ya nchi, yeye hakuona kwamba huku ni kuumia. Kwa sababu moja ya kitu hicho nacho serikali hii including Kantimbo, hawajui kuna mtu analia, hawajui kuna mtu anaumia. Hiyo ndio kubwa, hawajui. Na utakayewaambia kuna mtu analia, wewe ndo adui yao, au utakayelia. Ndio maana nimesema hii serikali ya kijambazi, kwa sababu ni jambazi tu ambaye anapomwibia mtu, yule anayemwibia anamwambia shh. Wakitokea watu wanaotaka kumsaidia yule anayeibiwa, nao anawamaliza. Ni serikali ya kijambazi. Ndio maana nimesema hawa watu siku wakitubu au akatokea Mungu anataka kulipa kisasi akamuinua mtu, inatakiwa serikali yote, ninaposema serikali yote nahakikishia, inawezekana walimu wote, maaskari wote, manesi wote, maafisa wote, watendaji wote, wakurugenzi wote, wakuu wa wilaya wote, mawaziri wote, yani mameneja wote, TANESCO wote, yani siku hiyo wanapotaka walau mambo yawe nafuu, siku hiyo wakimbiliage gerezani wakiwa wanasema tumehukumiwa kifungo cha maisha, kwa sababu ghadhabu husika ya Mungu haitakuwa kifungo cha maisha na chenye mateso na kwenye baridi, itakuwa zaidi ya kifungo cha maisha. Kwa wao ili wapunguze tu ghadhabu, kwa sababu mambo haya yanazidi, kwa kuwa hayupo anayefukuzwa kazi kwa kufichua na kukataa hili jambo ni baya na nitawalipua, acheni. Kipande kikubwa hamna. Sasa zile pesa zikienda mashuleni vinajengwa jengwa tu vya ajabu ajabu, zinapigwa. Zikienda huku zinapigwa, ni za mitihani zinapigwa, za kujengea daraja zinapigwa, za kujengea barabara zinapigwa. Yaani naona tu havieleweki, havieleweki, havieleweki. Humo hata dada yako yumo, hata ndugu yako yumo, na huenda tunaosali nao hapa nao wamo. Sasa nimesema wangemuonya, wangemshauri, hayataanzia huko kupigwa wao. Inawezekana kwenye jitihada zake hizi watakufa watu katikati yetu. Inawezekana kwenye jitihada zake hizi watakufa watu katikati yetu. Serikali hii wataingia kwenye shida kubwa. Hiyo ndo nilionya kule mwanzoni. Nikasema muonyeni Kantimbo, muonyeni, muonyeni. Yaani ikiwezekana mpandisheni cheo, mtoeni hapa, muonyeni juu ya jitihada alizo nazo. Zitakuja kufanya kila aliye serikalini aje ajute. Kwa nini sikuplay part vizuri? Sasa habari ambayo ndio imevuja leo, ikaonekana inaweza ikawa ndio sababu alikuwa anatuzuia tusionane nao. Ikaonekana kumbe Hezekia tangu aingie hajawahi kula chakula. Tangu aingie hajawahi kula chakula, kwa sababu anajiuliza, mimi nimeletwa huku kwa ajili ya nini? Hezekia tangu aingie hajawahi kula chakula, na baridi ya kule, hata chai ameikuta mara chache sana. Chai hata kikombe kimoja ameikuta mara chache. Na kwa bahati mbaya wakawa wamezuia, wameweka ugumu wa kumuona, ambapo hata angedai hata aletewe hata chai au tungemshauri, kwa sababu leo mimi waliponipa niongee naye ndipo nimemshauri kwamba hapana baba, ukifa tutapelekwa kwenye eneo la kina Makenzi, lakini mbili, tutakosa mtu aliyekuwa anahitajika. Kwa hiyo naomba tu kwa neno langu kunywa uji. Naomba tu unywe uji. Najua umejizira kwamba mimi huku nimeletwa kwa ajili ya nini, mpaka leo kosa sijaambiwa, nimewekwa tu, nazuiliwa kuonana ndugu zangu ili nijieleze. Kwa hiyo waliomuona sasa leo wakakuta Hezekia kadhoofika sana. Unamuuliza baridi, anasema inapiga sana, na naijua baridi kama hujala chakula, baridi inakuwa kali mle ndani, hata kama unakula baridi ni kali. Jumlisha hauli chakula. Sasa unajaribu kujiuliza nguvu kubwa ambayo Kantimbo na walio nyuma yake na anaosaidiana nao wanayoiweka kutokuonana naye, kwa sababu huenda mimi sasa wangetupa kuonana naye, mimi niliposhauri kwa neno moja amekula chakula. Nia yao na dhamira yao ilikuwa ni kumuua Hezekia na Sifa. Hiyo ndo nia yao, kwa sababu sifa mbili, Sifa binti peke yake, binti peke yake kuwekwa kwenye holi au kwenye chumba cha peke yake. Watu wanapokuwa wengi kwenye chumba, walau kunakuwa na joto la hapa na pale. Binti peke yake, yani tafsiri ya kwamba Tanzania hii au Mbeya hii mwanamke mhalifu ni mmoja tu. Yaani ndio tafsiri yao, mwanamke mhalifu, mwanamke mhalifu, binti mhalifu.
Jinsia ya kike mhalifu Mbeya hii ni mmoja tu. Hiyo ni tafsiri ya kwamba hawahangaiki na wahalifu mitaani, wanatafuta watu wema, kwa sababu wangekuwa wanahangaika na wahalifu wangekamata hata watatu, wanne, watano, wakae na yule binti. Walikuwa na maana gani? Binti peke yake kuwemo peke yake, leo ni siku ya 6. Walikuwa na mpango gani? Alikuwa na ajenda gani? Peke yake kwenye chumba. Hiyo ni tafsiri ya kwamba ajenda yake kabisa, kwa sababu yule binti akiuawa mle, akitendewa jambo lolote baya mle, hakuna mtu atakayejua amefanyiwa nini. Hiyo ndio vitu ambavyo unaweza ukawa unaviangalia kwamba kwa vyovyote vile lengo itakuwa ni hili. Ndio maana tunahoji dhamira kabisa ya Andrew Kantimbo ni kuwaua hawa watu, ni kuwaua, kwa sababu kesi anayosema amewapa ni ya uchochezi, ina dhamana, kawanyima. Una kusudi gani? Hezekia umemchukua tu hapa bila maelezo yoyote, bila kumwambia kosa akiwa hapa. Umefika kule umemweka siku unazotaka kumweka bila dhamana, bila kumwambia kosa. Hiyo ni dharau. Hiyo ni dharau. Na ndio maana kila mwenye kuimba na mwenye kusema atajisemea analotaka. Yaani anayosema umemfanya kenge ni uhakika umemfanya kenge. Umemfanya ng'ombe ni uhakika umemfanya ng'ombe. Umemfanya nyani ni uhakika nyani. Kwa sababu mwanadamu hauwezi ukamtriti mwanadamu kama unavyotriti mnyama. Ni mnyama tu, unaweza ukamlaza kwenye sakafu kwa sababu unazojua wewe. Lakini mwanadamu lazima ajue sababu za kukaa penye sakafu. Hata kanisani tunakaa penye sakafu, lakini tunafahamu sababu za kukaa kwenye sakafu. Ni ng'ombe tu, ni panya tu, ni mbwa tu. Ambaye utamweka unapotaka kwa hesabu zako wewe, yeye hana comment, unamfungia hapo. Hii ni tafsiri ya hiki ambacho wengine tunasema hivyo. Andrew Kantimbo na genge lililo nyuma yako au lililo juu yako au wanaokupa nguvu, mnatuona kenge tu, mnatuona mbwa tu, mnatuona nyani tu. Kwa sababu hivyo ndio unavyoweza ukatriti mwanadamu, ukatriti mnyama, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimesema hili jambo limewakuta wanaotakiwa kukutwa nalo. Kama kuna mtu, kama kuna askofu, vinginevyo hawa akina Antonio Skero, inawezekana ndio washauri wao. Akina Mwamposa, wewe ndio washauri wao. Wanaambia wakazanieni tu. Wamewadanganya. Someni Mithali 28 mstari wa 4, waiachayo njia huwasifu waovu, lakini waishikao sheria hushindana nao. Msome mfahamu hiyo. Inawezekana akina Antonio Skero, akina Mwamposa, akina Jodeb wanawashauri hawa, kazeni kamba. Kanisa ni kitu fulani dhaifu sana machoni pa muovu. Ni kitu dhaifu sana. Mtaona hata mashati tunayovaa, nguo tunazovaa, tunavyokaa, utafikiri vijana vijana fulani. Kijana mmoja alitutukana akasema utafikiri wakulima. Kanisa ni kitu fulani dhaifu sana machoni pa waovu. Dhaifu sana.
Lakini kanisa kitofautishe kabisa na wapiga hela na panyarodi akina Mwamposa hawa, akina Lusekelo hawa, na wote waliojaa Dar es Salaam humu. Waliojaa humu Dar es Salaam humu wananetepesha vitambi tu, ukaita ni kanisa, wahuni tu wao. Na ndio maana hata Injili, Ukristo wanajua ni wizi wa kuibia watu sadaka na kunenepa. Unapoishi Injili na Ukristo wenyewe wanakuambia wewe hujui neno la Mungu. Sasa hili limetukuta tunaotakiwa kukutwa nalo. Yatokee madhara yoyote, waje wawatoe, sababu swala kuwatoa liko na wao waliowaingiza. Watawatoa au hawatawatoa, au watakuja kuchukua. Nimesikia leo mmoja amekutana na Andrew Kantimbo amesema kanisa hili lote ni watuhumiwa, tofauti tarehe ya kuja kuchukuliwa. Hilo Kantimbo pengine haujasikia, ufuatiliaji mahubiri, waambie wanaofuatia wakwambie. Sisi wenyewe tunajua Ukristo au haki ni kifo. Ni kifo. Tunafahamu. Fuatilia mahubiri ya Jumapili jana. Nimeongea nikasema kama kuna mtu uko hapa, ndugu zako unawaona ni wa thamani kuliko imani yako, rudi nyumbani. Kwa sababu hapa na imani hii na maisha haya tulio nayo hapa, tunachongojea ni kifo cha mapema, ni kifo cha kuuawa, ni mateso, ni vifungo, ni dhiki. Kwa hiyo tunajifahamu kwamba wote ni watuhumiwa na mtatoa kesi zaidi ya hizo. Uhaini tunajua unatungoja, uhujumu uchumi tunajua unatungoja, utakatishaji fedha tunajua vinatungoja. Ila katika maeneo ambayo mungeshauriwa vizuri, katika maeneo ambayo historia ndani ya nchi inaenda kuandikwa kabla ya nchi hii kutajwa Tanzania na baada ya kutajwa, kitakachoendelea hapa katikati kitakuwa mmoja kati ya jambo gumzo zaidi kwa vizazi vilivyowahi kupita na vizazi vijavyo. Kwa sababu hapa wanapambana na roho, wanapambana na roho. Uwe watu hawa wote wanainuka, wengine hapa hapa Isyesye, hapa hapa Mbeya, ambao walikuwa wasali hapa, watainuka na moyo huo. Hiyo ndo nikujulishe, kwa sababu nimeona hata wengine wanaoposti humo mpaka wala kina Bagonza. Kina Bagonza mimi ni mmoja wa watu ambao kwenye maeneo mengi huwa tunapingana. Namuona shetani ananiona Lusifa. Lakini bado kwenye hili eneo naona mpaka Bagonza anasema nilikuwa simjui Sifa, lakini sasa nitataka kumjua. Kumbe kuwa Mtanzania, kuwa raia wa Tanzania lazima uwe zuzu. Ukishaongea tu ukweli unapoteza uhalali wa kuwa raia. Kabla hajaimba wimbo alikuwa raia, baada ya kuimba sio raia. Bwana asifiwe. Unaona akina Bagonza, nimeshangaa akina Jebra Kambole ni mwanasheria wa ACT, ni watu ambao wana kazi zao, nafasi zao, wanasafiri kwa gharama zao, kwa mioyo yao kuja Mbeya. Akina Madereka wamo humo, akina Mwabukusi wamo humo, akina Mwakilima wamo humo, vijana kadha wa kadha.
Mpaka inaonekana tu kesi yenyewe ni kwamba itakapokuwa mahakamani inaweza hata ikawa na mawakili 100. Ikawa na mawakili 100. Mashahidi wa Masai wanasema tunasafiri. Kama hawajui tunalia, tunasafiri kutoka Ngorongoro, tunakuja kutoa ushahidi wa tunavyolia. Tunakuja kutoa ushahidi wa kwamba mnatuona nyani tu. Tutaleta mtoto aliyeng'olewa meno, tunamleta mahakamani. Bigi sana wamo. Bwana asifiwe. Anasema tunakuja tunawaletea watu wanawake wanaobakwa na maskari wa game hawa. Mnatuona nyani tu, tunakuja mshtaki lolote, tuna ushahidi nalo juu ya wimbo huu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa inawezekana kesi hii na kukamatwa kwa hawa ni kiberiti kinatikiswa, zionekane njiti ziko kiasi gani. Sababu tunafahamu mlengwa sio hao. Mlengwa sio hao. Bwana asifiwe. Mlengwa sio hao. Hao ni trailer, hao ni introduction, kwamba utakapokamata huyo mtu wenu sahauni kumuona. Na ndio maana nahubiri kufa na kupona, watabaki kuona nilichokuwa nimesema. Ila nimekwambia katika mtu itakuwa vigumu kuwa naye au kumficha ni mimi, kwa sababu mimi sitasubiri nitoke. Wakinipa nafasi niongee na wewe, naongea yote yanayoendelea kule ndani, nenda kawaambie nje. Wakinificha, pazeni sauti, mumeua, tunamtaka mtu wetu. Mimi sifichi, wajiandae tu kwa hayo. Mimi sifichi, wajiandae kwa hayo. Wakiniweka ndani, wakiruhusu tu tuonane na wewe, mimi sisubiri maswali utakayoniuliza wewe za huku ndani zikoje. Wamenipa dakika moja na kuambia ndani huko kinachoendelea ni 1, 2, 3, 4, yanatosha. Nenda kaongee nje. Mimi nataka kutengeneza kizazi ambacho walau watu wema na jambo jema liwe ndio jambo ambalo linatangazwa kwa uhuru kila mahali. Sio mambo maovu, picha za ngono, picha chafu, dili. Ndio wenye dili ndio wako mitaani humu wanaongea popote pale. Alafu watu wema tunaongea mambo kwa siri, tukisema acha tuseti kwanza gepu tutawalipua. Mimi tunalipuana macho makavu. Yaani mimi utakuwa unajua tu nitakulipua. Ukiongea na kulipua, ukitenda na kulipua. Lazima ifike mahala taa nayo kiwe ni kitu ambacho kionekane cha maana kuwemo duniani. Maisha ya haki ni taa, kumulika, kuonyesha jema ni lipi na baya ni lipi, mwema ni yupi na mbaya ni yupi. Hii dunia tukupiga kura tuwemo hii dunia. Hii dunia tulijikuta tumo humu, na wengine tukaja tunaamini kuishi katika kile ambacho kwacho tulikuwemo duniani. Ya kwamba tulikuwemo duniani ili tuwe sababu ya kuwaonyesha, kumuonyesha mbaya, huyu mtu anaumia, huyu anaumia. Wewe unaona ni kawaida, wewe unaona upiga mwingi, wewe unaona ni wivu wa kidini, ila huyu mtu anaumia. Wewe unaona mtu ni siasa, ni chuki za kidini, Lakini mimi Mbarikiwa nalia, nataka nikujulishe nalia mpaka ujue nalia.